Tunaambiwa hizi ni hesabu kali. Kile kikao kizito cha Simba kimetoka na uamuzi mzito wenye nia ya kuhakikisha Simba inatoa ndoo ya tano ya ligi kuu bara kibabe kabisa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ila kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Tunaambiwa vigogo Simba waamua mazito, Mugalu wawa kitanzini. Sawa. Ni kwamba asubuhi ya jana mabosi watano wenye uamuzi ndani ya Simba walifanya kikao kilichochukua saa 2 kukamilisha ama kukamilika, kikianza saa 3 kamili asubuhi hadi saa 5 nyumbani kwa kigogo mmoja mzito. Kupitia Talent Online TV tunafahamu kwenye kikao hicho walikuwepo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salimu Abdallah, lakini pia ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, mwenyekiti wa kamati ya usajili Kasim Dewji na mjumbe wa kamati hiyo Crescentus Magori, pamoja na kocha mkuu Pablo Franco aliyekuwa na jukumu kubwa la kuzungumzia masuala ya kiufundi. Na kwenye kikao hicho kizito kilichofanyika kwa usiri mkubwa, kuna mambo mbalimbali yalijadiliwa ikiwamo ripoti ya usajili wa dirisha dogo pamoja na mambo mengine yote ya msingi ambayo pamoja na yote hayo Pablo ameyaona tangu alipojiunga na Simba. Inaelezwa kwenye kikao hicho wamekubaliana kuachana na wachezaji wanne kutokana na sababu mbalimbali. Wakati huo huo wameridhia kuleta mashine nyingine mpya kutoka nje ya Tanzania. Wachezaji waliokalia kutikavu ndani ya kikosi hicho na muda wote Simba wanaweza kutangaza kuachana nao ni Pep Osman Sako, Duncan Nyoni waliosajiliwa kwenye dirisha kubwa usajili baada ya msimu huu kuanza, lakini wameshindwa kuonyesha makali yao. Wengine ni Tadeo Lwanga, na sababu kubwa imeelezwa kuwa kwake ni kutokana na uwepo wa majeraha ya muda mrefu, huku Chris Mugalu naye akiingia katika orodha hiyo kutokana na kushindwa kurudi kwenye katika ubora wake na majeraha ya mara kwa mara yanayomsumbua. Beki wakati Pascal Serge Wawa naye yumo katika orodha ya wachezaji ambao wanaweza kuachwa, lakini kwa kipengele kimoja, kama Simba katika dirisha hili watapata beki mwingine wakati mwenye uwezo tofauti na hivyo, au likishindikana hilo ataendelea kubaki hadi mwisho wa msimu. Majina ya wachezaji wapya waliokubaliana kuletwa ni Clatous Chama ambaye Simba wamemalizana naye kila kitu, ila kinachosubiriwa ni ruhusa tu kutoka katika klabu yake. Wengine ni kiungo mkata umeme Gerson Fraga ambaye ataanza kucheza Kombe la Mapinduzi, winga wa Kabwe Warriors Harrison Mwenda na striker mmoja matata kabisa. Bana, hii ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada kufikia hapo, ila kama bado pia hujatufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii fanya hivyo, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.